Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Mwijaku naona ameamua kufukua makaburi ya Harmonize bwana.
Ya kitambo Ambayo yashawahi kutokea huko nyuma.
Ya kitambo. Na hii yote imekuja ni baada ya Harmonize kupigana chini na Kajala.
Kuonekana sasa hivi hawapo tena wote.
Kwa hiyo anaanza kufukua makaburi na kutuaminisha nini mashabiki bwana?
Kwamba labda kwamba Harmonize ni kawaida yake kupiga chini watoto wa beach wazuri wazuri nini waga yani huwa yumbishwi,
Kwamba si tu Harmonize alishawahi kumiliki Kajala, Wolper na Sara, alishawahi kumiliki warembo wazuri
Sara, ni wengi wazuri na akawapiga chini akawaacha. Kwa hiyo ni kawaida yake.
Sasa kuna mrembo hapa bwana, ukifika pale ukipita kwenye akaunti ya Instagram yake, huyo mrembo ambaye Mwijaku ameweza kumposti akiwa na Harmonize. Binafsi anaitwa Benzaiti Tades.
Okay.
Benzaiti Tades. Na huyu ni hapa naona ameandika kwamba most beautiful girl in the world winner mwaka 2020, mwaka 2021. Huyu ni mrembo kutoka Ethiopia.
Okay.
Alishashinda tuzo ya most beautiful girl in the world. Miss Africa continent ya Ethiopia.
Okay.
Mwaka 2019, mwaka 2020.
Ethiopia kule.
Kutoka mrembo kutoka Ethiopia.
Ethiopia.
Sasa huyu mrembo bwana Mwijaku ameposti hapa akiwa na Harmonize. Enzi kipindi Harmonize bado anasuka, manake ni kipindi cha nyuma kidogo hajaingia na Kajala.
Kipindi cha nyuma hajaanza kunyoa. Yeah.
Inavyoonekana sasa alikuwa na Kajala, kwa kipindi anasuka hapa si ndio alikuwa
Alikuwa na Sara.
Na kwanza Kajala mwenyewe alikuwa naye.
Ndio mkuja akafumua nywele, yupo na Sara, yupo na Kajala.
Sara alikuwa naye.
Ameanza, yani alikuwa bado anasuka, yupo na yani mara ya mwisho kuonekana amesuka siku alikuwa bado hajaingia kwenye mahusiano na Kajala.
Walikuwa naye. Sara anakuambia kwamba yule Kajala walikuwa naye.
Wameanza kitambo zile mambo ya message nini. Okay.
Kwa hiyo manake walikuwa, yani manake enzi za kusuka alikuwa na Sara, alikuwa na Kajala.
Alikuwa na Kajala. Okay.
Na alikuwa na Wolper.
Okay.
Na alikuwa na Mama Zuu.
Kuna Mama Zuu tumemsahau.
Na alikuwa na huyu Benzaiti.
Huyo ambao kutoka Ethiopia.
Kumbe inawezekana Harmonize akawa ni wa moto kuliko hata Simba.
Lakini Mwijaku alikuwa anamsifia, anasema kwamba Harmonize si mtu wa wanawake. Sio mtu ambaye anabadilisha badilisha wanawake ovyo ovyo.
Mwijaku hapa amekuja na kuandika kwamba my black brother, my black brother Harmonize. Sina maneno mengi sana. Ninachotaka kukuambia, usiamini sana falsafa ya kumlilia mwanamke kwa muda mrefu. Usiamini sana falsafa
ya kumlilia mwanamke kwa muda mrefu. Inabidi ulie kidogo afu na move on.
Anasema mwanamke anajua thamani ya muda wako hahitaji kabisa kumfukuzia. Huwa anakuwa smart kiasi cha kujua mwanaume anayemhitaji na namna ya kumkubali endapo atatambua you are into her.
Okay.
Mwanamke yeye ambaye atakufanya utumie muda mrefu kuumiza kichwa chako, kumbembeleza na kumlilia, basi huyo hajui thamani ya muda wako. My black brother, kwamba hajui thamani ya muda wako my black brother. Huyo ni mtu ambaye anapambana na maisha katika kutafuta pesa tu. My black brother man, nitakupa sehemu ya ushauri bure kabisa. Hauhitaji mwanamke ambaye ubongo wake uko very very slow. Kama hajui ni nini anachokihitaji pale anapokuona, kwamba anapokiona haina haja ya kuwa naye. Hao ni aina ya wanawake ambao ukiwaona tu, halafu endapo siku moja mambo yatakuendea kombo, watakugeukia na wataanza kulalamika kwamba bora tu ningeolewa na fulani au bora ningeolewa na ex wangu aliyefanikiwa kuliko huyu niliye naye, kwamba wewe umempotezea mwelekeo. Sina maneno mengi my black brother. Ninachosema, usiamini sana falsafa ya kumlilia mwanamke. Kama hajui thamani yako, ni bora ukomae na kupigania ndoto zako huku ukitafuta fedha mpaka pale malkia sahihi atakapokuja kwako. My black brother, tengeneza maisha yako. Itafika kipindi tu ubavu wako utakufuata. Wanawake wapo wengi sana na ubavu wako upo. Sikia hii. Na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, Tunakula chakula chetu, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Hiyo ni Isaya 4:1. Siongei mengi my black brother. I'm just your humble thoughtful black brother. Alafu akamtagi pale Benzaiti Tades.
Maneno mazito sana.
Maneno mazito sana.
Kwamba anamshauri kwanza tafuta pesa.
Tafuta pesa, malkia wa kweli atakuja mbeleni.
Atakuja tu. Alafu akampa ile ya kwenye kitabu, kwenye Bible ile ya kwamba wanawake saba watakuja kumfuata mwanaume mmoja.
Kwamba siku za mwisho wanawake watakuwa ni wengi sana kuliko wanaume.
Na watakuja wanalia, wanataka jamani tuondolee aibu, maana sisi hatujui kuwa na mwanaume.
Wanasema watamshika mtu mmoja ambaye ni mwanaume mmoja.
Mwanaume mmoja, wanawake saba.
Na watamlilia kwamba sisi tutakula kwa chakula chetu,
kwa pesa zetu tutajigharamia, tutavaa
tutavaa nguo zetu, wewe usitoe chochote, ila tu tuitwe kwa jina kwamba mimi ni mke wa fulani.
Okay, na isubiri sana huo wakati. Huwa anasema mara nyingi huo wakati ndoga mzuri sana.
Unasubiri kuja kukamilisha
Saba au saba, manake saba wote wengi sana isee. Wanakuja wenyewe, alafu mimi sigaramiki, mimi nakuwa tu nalala hata huko tu, napiga story na washikaji, alafu mwisho wa siku nikirudi nyumbani wamepika wenyewe kwa pesa zao. Watakuwa na pesa manake. Tutafute pesa. Mwijaku bana. Kwa anamwambia Harmonize asiumie, asiwe za kuumia kwa muda mrefu sana.
Asiwe na falsafa ya kumlilia mwanamke sana. Yaani manake kama Kajala kamuacha, akubali achape mwendo.
Achape mwendo, maisha mengine yaendelee.
Mbona yani hapo amposti huyo mwanamke akiwa na maana kwamba mbona ushagawahi kuwa na Sara ukaachana naye, mbona kuwa na huyu ukaachana naye, mbona ushawahi kuwa na Wolper ukaachana naye.
Ushakuwa na
Kwa nini Kajala, kwa nini
Kwa hiyo inamaanisha sasa Kajala kumbe Harmonize anaumia.
Yeah.
Anaumia sana. Aisee. Pole sana aisee. Kwa hiyo lakini Mwijaku ashamshauri na afanye maamuzi kama mwanaume kwamba usiwe na zile imani za kuwa unalialia kwa muda mrefu sana. Wewe umeachana na mtu, ameshakuacha, labda umemtafuta mara mbili mara tatu, unambembeleza mrudi, amegoma. Chapa mwache tu aende, maisha mengine yaendelee, tafuta pesa. Utapata malkia wako ambaye kaandaliwa kwa ajili yako na hata kuwa na mambo mengi.
Ushauri mzuri sana.
Kwamba hawa wanawake wengine ni wale ambao kidogo mambo akija kwako afu mambo yakakuendea kombo, mambo yakacha, yani uchumi ukayumba kidogo, wataanza kusema bora tu ningekaa kule kule, maana hapo kwako nimekuja nikiamini una pesa, kumbe pesa hazipo.
Huna.
Huna pesa. Kwa hiyo hawa wanawake hivyo inabidi kuwapiga chini haraka sana iwezekanavyo, uendelee na maisha mengine.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.